Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na Khalid Chukuchuku, karibu sana mtazamaji wa PMTV. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera yupo Petro Mzigo. Tunayo mengi ya kuzungumza kuhusiana na klabu ya soka ya KMC Kino Boys. Leo hapa tunataka tusikie mengi kutoka kwao, lakini kuambia PMBet na mchongo wa mjini, hakikisha kwamba unajisajili, hakikisha kwamba unaendelea kucheza michezo ya kasino, unabashiri kupitia pmbet.co.tz. Khalid Chukuchuku.
Fresh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sasa hivi dua zote nazijua.
Bwana. Dua zote ushajifunza?
Kuna kipindi ambacho unapitia wakati mgumu, unazijua dua zote.
Yaani ukikaa Mungu nisaidie, ukirudi Mungu nisaidie.
Zote nazijua. Mungu nisaidie. Lakini hizi dua ni za mwendelezo kwa imani, lakini za mpito kwenye mpira.
Sina muda wake.
Zitaisha.
Kuna muda Mungu unamhitaji wa karibu sana, lakini kuna muda unasema mbona hizi raha zimezidi.
Ila tuombeane inshallah.
Niona dua zako peke yako hazitoshi, mpaka umewashirikisha na Watanzania wote wakuombeni sasa KMC kwenye dua zao.
Hasa Watanzania watoto ndio nimewaomba zaidi.
Watoto kivipi?
Wale ambao hawana dhambi, dua zao zinaenda.
Nakubalika moja kwa moja.
Yaani natamani watoto wote wangekuwa na Instagram waone kakao nilichokiomba.
Okay.
Yaani tunahitaji tupate dua, alafu tukipata dua jambo liende.
Ni kweli KMC ilipofikia sasa hivi inahitaji dua kwa ajili ya kurudi tena imara.
Hiyo dua ya kawaida tu. KMC bado iko kwenye track nzuri. Unajua watu wanahisi kama vile timu yetu ni mbovu sana kwa sababu tumefungwa michezo mitano mfululizo.
Ndio.
Lakini kwenye swala la uhalisia ligi bado ngumu. Kuna timu nyingi bado haziko vizuri. Ndio maana tofauti ya mimi ambaye niko nafasi ya mwisho na pointi 3 na mtu ambaye yuko nafasi ya 4, tofauti yake ni pointi 5. Ni wastani wa kushinda mchezo mmoja na kudraw 2, umeshamfikia. Kwa hiyo huwezi kuniona mimi niko vibaya wakati kuna watu wana pointi 5 5 nyingi, wana pointi 6 wengi, wana pointi 4, wana pointi. Kwa hiyo bado sisi tuko kwenye track nzuri na michezo bado iko mingi, kuna takriban michezo 24 ya kujiuliza wapi tumekosea na wapi pa kurekebisha. Mwisho wa siku timu itabakia ligi kuu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba bado mna imani na timu yenu. Pengine labda Khalid, watu wanauliza tatizo la KMC, shida ni nini kipindi hiki? Pengine tulitegemea ama walitegemea kuona ukienda kuleta ushindani mkubwa zaidi kwa michezo hata hii ya mwanzoni. Shida ni nini pengine kwa namna ambavyo unatazama?
Nadhani transition period ni kipindi cha mpito, kipindi ambacho timu nyingi duniani zimewahi kupitia. You see Liverpool wanapitia kwenye hii situation sasa hivi. Barcelona wamewahi kupitia, Bayern Munich, na sisi KMC pia tumepitia, Simba wamewahi kupitia, Yanga wamewahi kupitia kwenye football. Hii kipindi kipo, hujui lini, lakini kipindi cha transition kipo kabisa na unatakiwa ukijue na ukizoee, na huwa mara nyingi kinakuwa cha muda mfupi, baada hapo ni furaha. Kwa hiyo tu kwenye transition, muda utafika tutarejea kwenye furaha yetu.
Vipi kuhusiana na mwalimu, anasema nini haswa kwa kipindi hiki? Maximo, pengine ndoto ya wana Kino Boys ilikuwa ni juu yake na furaha ilikuwa kubwa kweli kweli kipindi anatambulishwa na KMC.
Of course mwalimu yuko kwenye pressure kwa sababu huwezi kucheza michezo mitano mfululizo na kupoteza, lazima una maswali ya kujiuliza, lakini naamini ukubwa wake utamrejesha, atakaa chini, atatafakari, atarudi akiwa vizuri zaidi. Na uzuri sio kwamba timu inacheza vibaya sana, timu inacheza katikati, yani inacheza sio vibaya sana, sio vizuri sana. Kitu ambacho kinatokea ni timu haifungi mabao kwenye michezo ambayo inatakiwa ifunge mabao. Kwa mfano si kwenye mchezo dhidi ya Fountain haijafunga bao, Mbeya City haijafunga bao, Prison haijafunga bao, Singida haijafunga bao. Lakini dhidi ya Yanga tumefunga bao.
Ndio.
Kwa hiyo unaona timu iko kwenye transition, taratibu taratibu vitu vinaanza kubadilika. Tulikaa muda mrefu bila kufunga bao, jana tumefunga. Huenda ndio mabao yamefunguka sasa. Tukaanza kufunga mabao katika mchezo ambao inakuja.
Kwa mchezo wa kwanza kupokea idadi kubwa ya magoli pengine haijaleta shida, ni namna ambavyo mmecheza imeleta matumaini.
Sometimes unaangalia performance kwenye kila department. Hapo nimeongea kiufundi kidogo. Kwenye kila department unaangalia performance ya kila department, kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la kiungo na kwenye eneo la ushambuliaji. Jana kwenye department ya ulinzi imeconcede mabao, lakini most ya magoli wamefunga kipindi cha mwisho, dakika 10 za mwisho ndio wameconcede mabao matatu. Tafsiri yake walicheza vizuri, lakini mwishoni concentration ilifanyaje? Ilipotea, wakaconcede mabao. Eneo la midfield ilidominate kucheza dhidi ya kina Duke Abuya na kuweza kudominate vile Redemptus Musa, Ken Ali Mwambungu, Kevin Tondi walifanya kazi yao nzuri kabisa. Kwenye eneo ya mwisho, department ya mwisho ya kufunga imeweza kupata bao dhidi ya golikipa na safu ya ulinzi imara kweli kweli. Kwa hiyo unaanza kuona transformation kidogo kidogo, vitu vinabadilika. Kwa hiyo tutarudi tena kujaribu kuangalia mapungufu kwenye hizo department na strengths kwenye hizo department, na mimi tutarejea tukiwa vizuri.
Komenti za watu zimekuwa nyingi sana kuhusiana na ubora wa mwalimu. Wengi pengine wana comment mwenendo wa mwalimu, namna ambavyo amepokea KMC na mpaka sasa ilipofikia. Nyinyi kwenu kama uongozi, pengine ni miongoni mwa swala ambalo mnalijadili mpaka sasa, afya ya mwalimu kuendelea kusalia ndani ya KMC?
Sometimes wenyewe wanasema ili ufanikiwe lazima uwe mvumilivu. Wako makocha ambao walianza vibaya baadaye wakaja kuwa na mafanikio makubwa sana. Mfano kipindi Jurgen Klopp anaanza na Liverpool wa kwanza vizuri, lakini pia Pep Guardiola akiwa na Man City akaanza vizuri, lakini baadaye akadominate akashinda mataji manne mfululizo. Kwa hiyo bado tuna imani na mwalimu. Kama kuna taarifa yoyote itakuwa Watanzania wanatakiwa waijue kuhusu mwalimu, tutaiweka wazi, lakini so far mwalimu bado yupo kwenye timu.
Nakumbuka miongoni mwa kesi ambazo ulisema ulimfikishia mwalimu Maximo ni ile kipindi ambacho KMC imepitia kufungwa magoli mengi sana timu ambazo tayari zingine ushakucheza nazo. Ilikuwa miongoni ni Young Africa ambao waliwafunga 5, jana tumeona mlifungwa 4, lakini ilikuwa mchezo wa Singida ule ambao nyinyi mliwashinda 2-0. Na ukaahidi kwamba amewaahidi haijirudii tena, lakini tumeona jana kutoka 5 mpaka 4.
Ilikuwa 5-1 ile ilikuwa.
Hii ahadi 5 bila.
Ile mechi ya nyuma ile ilikuwa 5-1.
5 bila. 5-1.
Rooney alifunga goli, yes. Tulivunja clean sheet ile mechi nakumbuka.
Hii imekuwa 4.
Na hii pia tumevunja clean sheet. Imekuwa 4-1. Umeona imeanza kupungua eh?
Kwa lengo lilikuwa ni kupunguza ama ahadi yake ilikuwa ni kutojirudia?
Imeanza kupungua. Itafikia muda hayatakuwepo kabisa. Yanapungua 4-1, 3-5-1, 4-1, 3-1, 2-1, 1-1, 1 bila tumewafunga hao.
Inahitaji muda gani?
Taratibu taratibu, bado kuna mechi nyingine, kuna mechi za ligi, kuna mechi za FA. Inawezekana msimu huu tukamaliza kila kitu, yani mambo yatakaa vizuri.
Mwingine ulimwambia kuhusiana na Simba bwana.
Afu jana tulikuwa away.
Kwamba mlikuwa ugenini.
Kufungwa away kitu cha kawaida. Tutarudi nyumbani, mechi yetu ya pili na Yanga tutakuwa nyumbani.
Okay.
Tutakuwa KMC Complex. Jana tulikuwa Yanga Complex.
Una muda wa kujiandaa kuelekea kwenye mchezo ujao.
Nafasi nzuri ya kuweka sawa mambo.
Ndio. Sawa, mipango ni ipi sasa kuelekea kwenye michezo mingine inayofuata? Muda sio mwingi, lakini ni muda ambao pengine kama timu inaweza kujiandaa vizuri. Wanakino wategemee nini?
Bado tuna almost one week kujiandaa mchezo wetu zile JKT. Naamini muda ukifika Watanzania wataona kitu ambacho tumekifanyia marekebisho kwenye hili juma moja, na mimi timu itarudi vizuri.
Shukrani bwana.